You already know, ladies and gentlemen, Ubavu Online, kipindi ni Backbencher. Na leo tuko katika street ya kina Msomali, msanii wa Singeli Flava. Host wako ni Mula OCMC Presentation, you know what it is. Endelea kuchill na mimi ili kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Ladies and gentlemen. And that's what's up, kama ilivyo ada, Ubavu Online TV moja kwa moja mpaka kitaa cha Msomali, time hii hapa niko na Msomali. Umeona bado napiga naye story mbili tatu. So, bwana Msomali, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko fresh?
Uko poa.
Bwana, naona uko na jembe lako hapo, tukipanda pia kumfahamu. Bwana kwaje?
Kama kawaida.
Uko poa?
Safi sana.
Sawa. Bwana, tunapiga story na Msomali time hii hapa. Of course, Msomali bana, nimeamua leo nikuja kutembelea kitaani kwako. Kipindi chetu ni Backbencher, so kinahusiana na mambo ya of course talent sana na nini, au sio? Kwa hiyo lazima Msomali ni mtu mkubwa sana, kwa hiyo lazima tuwatembelee watu kama nini. Msomali, kwa kawaida we always mara nyingi sana nyimbo zako tukizisikiliza tunaona zina bang sana kwa watoto wazuri, piskali. Yani tunaona unaimbia sana watoto wazuri. Inakuwaje kuwaje hapo Msomali?
Bwana, kwanza kabisa ijulikane kwamba mwanamke ni shabiki ambaye kama akikukubali zaidi basi haina kipingamizi, yani we mjini moja kwa moja
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Umeona, tofauti na wanaume. Ndio wanaume nao mashabiki, lakini mwanamke ana nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapofanya kitu tunawalenga wao, inakuwa inawashawishi wao kukupenda zaidi wewe.
Ndio. Kabisa.
Hivyo yani.
Unataka kuniambia Msomali unaonekana wewe ni mgonjwa sana wa piskali. Ndio maana muda mwingi sana always wakati una light nyimbo zako mara nyingi unafikiria sana watoto wazuri.
Mimi nafikiria kutoboa mwanangu. Hey, nafikiria kutoboa kwa sababu hao ndio njia ya kutoboa. Umeona bwana, mwanamke anaweza akakufelisha pia, mwanamke ukimtumia vizuri anaweza akakupa mafanikio yani.
Yeah, of course.
Kwa hiyo mimi nafikiria sana kutoboa ni kupitia wao. Yeah.
Basi sawa, Msomali ananiambia anafikiria sana kutoboa, ingawa nyimbo zake zina dedicate sana watoto wazuri. Msomali, hapa katikati tumepata skendo kuhusiana na account yako ya YouTube, kama kuna picha picha ambazo hazieleweki kwamba haijulikani kama una post wewe ama kuna mtu ambaye anaichezea account yako. Unawajulisha vipi wadau wako kwa hilo ili waamini kabisa kwamba ile account sasa hivi Msomali haitumii au kuna mtu ambaye anaichezea account ya Msomali?
Da, kwanza bwana, hilo swala ni swala ambalo hadi dada dakika hii kwamba linaniumiza sana kichwa, umeona, kwa sababu akaunti yangu imetoka na umbali, alafu kwamba ndo kila kitu yani kazi zangu nini kuanzia naanza hadi hapa nilipofikia. In short, historia yangu tu fupi ya mziki wangu ipo wapi? Ipo YouTube kule. Umeona bwana.
Yeah, man. Sasa.
Ijulikane kwamba akaunti imeibiwa.
Wameihack yani.
Umeona, yani naweza nikasema kama huyo mtu labda alikuwa na lengo la kuhaki, ina maana alikuwa anataka ile akaunti iwe mali yake.
Ndio hivyo wameihack tuseme. Wameitumia.
Basi ingekuwaje kwamba angefuta video zangu, umeona eh? Angefuta, angebadili password, yani in short angekuwa anatumia ile akaunti kwa manufaa yake. Lakini yani issue ilivyokuwa kwamba huyu mtu kama akafanya hivyo yani kunikomoa, kwa sababu hajafuta chochote, kaingia afu kaposti video za ajabu, ili mradi, kwa sababu mamlaka yenyewe ya YouTube wakiona kitu ambacho kipo nje ya maadili waga wanaifungia akaunti. Kwa hiyo ndio kilichofanyika iko hapo. Kwa hiyo mashabiki wajue kabisa kwamba kwa sasa hivi akaunti yangu ya YouTube haifanyi kazi, yani imefungiwa kabisa. Kwa hiyo utaenda ukasearch usinikute, ukakuta tu vitu vingine walivyoposti watu wengine, lakini kwa akaunti yangu mimi hivyo yani.
Okay. Okay, swali la utata kuhusiana na Msomali na akaunti yake nadhani tumelisikia. Kwanza mtu yote ambaye ana akaunti ya msanii of course upeo wake ni mdogo sana kufikiria. Ndio maana hata Msomali anashangaa zile video na nini mambo yake hajafutwa kwa sababu yeye anatumia kwa ajili ya kupiga hela. Sawa Msomali, tuko pamoja na yeye. So natumaini wewe ambao una check Ubavu Online, so utakuwa umepata jibu la maswali ambao siku zote unauliza kwa nini Msomali vitu picha chafu tunaona zinapostiwa. Msomali leo amefunguka live. Msomali, unapata ugumu gani kwenye kuandika nyimbo zako? Maana kuna punch fulani huwa tunazisikilizaga tunaona mtu fulani una punch ya juu, Yani kwa haraka haraka the way unavyo sound, hamna msanii wowote ambaye anaweza akasound kama wewe. Kuna ugumu gani ambao unapata kwenye kuwrite au labda unapokuwa studio unapoingiza zile backing za juu alafu kuna sauti fulani hivi kali ya kubembeleza watoto wazuri?
Dai bwana, mimi kwa upande wangu sina ugumu wote katika kuingiza vocal, unajua kwa sababu ni sauti yangu na ni kitu ambacho nakifanya mimi, yani sio kwamba nakiforce, hapana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nakuwa ni kitu simple tu, yani kwamba naingia, najua hapa napanda hivi, nashuka hivi, naenda hivi, umeona bwana. Na silaha yangu kubwa ni jinsi ya uimbaji wangu ninavyoimba. Hiyo ndo silaha yangu kubwa.
Yeah, of course. Okay.
Sababu hadi dakika hii nina fan base wa kwangu kama mimi kwa sababu ya jinsi ninavyoimba yani.
Okay.
Umeona bwana, utofauti upo. Kwa hiyo ya ni hivyo yani, ya na ndio maana nazidi yani kuendelea kufanya vitu ambavyo tofauti na wenzangu yani.
It's the only style. Style yako ni ya pekee. Yes. Yeah.
Ya.
So umemwelewa Msomali. Msomali hapatagi nguvu nyingi kwa sababu yeye ni talent, you know? Kwa sababu unajua mtu kitu ambacho anachokifanya basi lazima awe na confidence na. Msomali, wakati unapotunga nyimbo zako huwaga unafikiria nini hasa? Tukiachana na punch ambazo ukiwa studio ukasema upate tabu, so vitu gani ambazo vinakupa feeling mpaka unakuwa unaimba mziki mzuri? Unacheka.
Bwana, kwanza nikikumbuka lifestyle yangu ninayoishi huwaga napata kitu fulani hivi ambacho naimba kwa hisia sana.
You already know. Yeah man, yeah man.
Pia nikija upande wa mapenzi yani, kama nimetendwa bwana mjomba.
Yes.
Kama nimetendwa au kuna mwanangu katendwa akaja kunisimulia ile story ya maisha yake ya mapenzi yake nini, yani unakuta tu mimi kinanijia kitu tu, unaona bwana, basi nakuta ya naishi nacho kile kitu, basi unakuta kinakuja kufanya kitu bomba zaidi, kwa sababu nakuwa ya nimeimba kitu ambacho kinatoka kabisa ndani ya jamii, alafu kipo yani na hisia nyingi sana hivyo yani.
Basi unaishi nayo. Hiyo ndio sifa ya msanii. Hiyo ndio sifa. Okay.
Ya.
Msomali always kwanza huwa anatembea na hisia, you know. Of course ndio maana watu wengi wakisikiza nyimbo za Msomali wanajiuliza maswali mengi sana. Msomali huyu huyu ambaye leo tuko naye hapa, of course tutapata mengi sana kuhusiana na Msomali. Msomali, yani kitu gani ambacho kimekushawishi wewe kufanya music na ukafikiria mziki ambao ukaamua kufanya ni singeli, si mziki wowote?
Dai bwana, kwanza kitu kilichonifanya mimi niimbe ni talent nilokuwa nayo, umeona?
That's what's up.
Ni talent nilokuwa nayo na ni kipaji niseme yani kwamba family yangu yani, umeona? Ukiangalia mzee wangu, mimi mzee wangu ni msanii.
Ah, okay.
Mzee wangu ni msanii wa kitambo, Mabaga Fresh kama mnajua.
Okay. Of course. Ah, way back, yeah.
Tunataabika, tunasulubika, ya.
Yes, that's what's up, man.
Yule ni mdingi wangu, wapo wawili ila mmoja pale ndio mzee wangu.
Ah,
Umeona bwana? Kwa hiyo ni unaona kabisa kwamba ni ya mtoto wa nyoka ni nyoka, naweza nikasema hivyo, umeona bwana?
that tosha. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Of course ipo hivyo, tunang'ata.
Ya, kwa hiyo kilichonishawishi mimi kuimba ni talent yangu nilokuwa nayo, kwa sababu nimeona mbona mimi najua, umeona bwana?
Yeah man. Yes.
Na kilichonishawishi niimbe nyimbo za singeli, kwanza kipindi ambacho mimi napenda muziki, napenda kuimba, ilikuwa ni kama kupata channel ya kurekodi inakuwa ni kipengele sana.
Yeah man. Sawa.
Ila tunaona sasa hivi ulivyokuja muziki wa singeli, yani kurekodi imekuwa easy sana, kwa sababu unaweza kuona mchizi tu labda ana laptop chake, ana visabufa vyake nini, ana kimaiki chake, watu wanafanya na soma ziara, nyimbo zinaenda hizo hizo, mtu anazifanya ghetto.
Sawa. Watu wanafanya na nyimbo zinaenda sahihi sana, uko sahihi sana.
Umeona bwana, mtu anazifanya ghetto hizo nyimbo, lakini zinafanyaje?
Zinaenda.
Zinaenda mpaka mwisho wa siku unashangaa akapata jina, anakuwa na studio kubwa hivyo yani. Kwa hiyo tunaona kwamba ni hali kubadilika, kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana kurekodi, ndio maana ila singeli ilivyokuja sasa hivi imekuwa ya.
Yeah man. Okay, Msomali, nyimbo gani ambayo ukikaa ukiifikiria yani unahisi kwamba hii nyimbo nimefanya lakini sijawahi kufanya nyimbo kama hii, yani ni hit song kwako wewe binafsi?
Dai bwana. Kuna ngoma ambayo sijategemea na wala sijawahi kufikiria yani kwamba hii nyimbo imekuwa hivi, umeona bwana, nyimbo ambayo ilikuwa studio na izalau, so mimi tu alikuwa na izalau producer mwenyewe, yani tumefanya tu yani tumefanya tu kwa sababu yani tumefanya tu yani, umeona bwana, lakini ni nyimbo ambayo yani imekuja kupendwa zaidi na zaidi na imekuja kupendwa sana na watoto wa kike yani.
Sawa sawa. Yeah man.
Ngoma fine inaitwa Nenda Dada.
Nenda Dada, yes, of course.
Ya.
That song is my flavor, you know. Ni song ambayo hata mi flavor yangu. So hebu unaweza ukatuimbia kidogo hiyo Nenda Dada ili tupate flavor. Tunataka tukusikie live.
Baridi tu, haina noma. Kifo cha njaa nateswa na nguvu ya giza, mimi najita fundi kwa miguno ya kuigizwa. Nalia da sina uwezo wa pizza, we labda ja afanye miujiza. Umenipa ndege midereva wa guta, sina la kufanya mi kwa watu naumbuka. Labda kwa Mola ukuwa langu doa, maana niliposema ola ndo nikampata dola. Nenda dada. Hivyo yani.
Yeah, you already know.
Yeah.
You already know. Bwana, umesikia beautiful voice kutoka kwa Msomali. Of course ndio maana watoto wazuri wengi sana wanapenda muziki wa Msomali kwa sababu Msomali kwanza ametudhihirishia kwamba sio studio ndio inamuongeza, yuko real reality. Msomali pia nje ya maisha ya music, tukizungumzia backbencher ni kipindi ambacho sisi tunalenga sana kujua pia maisha yako ya nyuma kabla ya mziki. Msanii nyuma ulikuwa unahusika na kitu gani kabla ya dream pia za mziki? Msomali hapo nyuma ulikuwa unafikiria issue gani hasa ya kufanya kabla ya muziki? Labda kuna harakati wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unafikiria?
Okay. Mi kikubwa bwana nilichokuwa nafikiria mimi, mwanangu, mimi nilikuwa napenda kuwa soja. Unajua bwana, yani ile kuwa mwanajeshi yani.
Yeah, hatari.
Unajua sema sasa unaweza ukapenda kitu ambacho unajua bwana, ukiwa soja lazima kidogo uende shule. Sasa mwenzangu na mimi tulikuwa kidogo ile chimbo chimbo nini skuli. Kwa hiyo mwisho wa siku ile si unajua bwana tukaangukia.
Samahani Msomali kama nitakuwa nakutukana. Soja na hiyo sura yako hiyo. Classic man kweli na usoja.
Okay. Ile sura yake nomo ndo, lakini mjomba analomba, umeona? Alomba kichizi huwa.
Yeah, sawa sawa.
Lakini sura yake si unajua bwana, ukimwangalia yupo nomo.
Safi sana moyoni.
Lakini mjomba moyoni bwana we.
Usoni bisho moyoni aliko safi sana.
Mjomba ana roho ngumu kichizi. Kwa hiyo tunaona mfano mfupi kwa mwanangu hapa hivyo yani ninayemjua.
Aida sasa. Bana Msomali kabla ya kufanya music, way back alikuwa anafikiria kuwa soja. Umeona bana, lakini pia anasema soja na mambo yetu ya skuli tunasema tena backbencher. Of course backbencher ni watu fulani hivi lazima tufanye yetu tusumbue sana. Kwa Msomali kabidi aingie mitini. Msomali katika mwaka huu 2002, 2002 I think so. Umefikiria kitu gani hasa kufanya au una plan nini?
Kitu ambacho nilicho plan mimi ambacho kipo kichwani kwangu kikubwa zaidi ni kuendelea kufanya vitu tofauti na wenzangu
Yeah man.
na kuendelea kuwalenga watu fulani.
Yeah man, yeah man.
Umeona bwana?
Yeah man.
Hicho ndo kitu ambacho mimi kipo katika kichwa changu, na kwa sababu nategemea kwamba nikifanya hivyo basi kuna njia nyepesi sana nitaona ya mafanikio yangu.
Yeah man. Okay. Sawa, kwa kawaida wasanii wana tabia za kuachia IP. Tunasema IP kwa zamani tulikuwa tunazungumziaga kama album hivi. Kwa wasanii wa Singeli sijaona bado mwamko wa IP, yani kama msanii akaamua kufanya yani album full, yani akaisimamia. Swala hilo kwa kweli unalionaje kuhusu swala la IP?
Watu wanafanya na wasanii wa Singeli wapo ambao walofanya.
Naona mwamko sana yani kama huko Bongo Flava yani.
Ya, kitu kinachofanya mpaka kukisi kini hichi kitu kisiwe na muhemko kwa sababu gani?
Yeah man.
Kwanza management zetu.
Okay.
Umeona bwana? Unakuta msanii wa Singeli anajikongoja mwenyewe. Umeona? Anatafuta njia, na ndio maana anaumiza sana kichwa kutunga kitu kizuri ili mradi apate mabosi.
Okay.
Ushanielewa?
Yeah man.
Kwa hiyo mimi leo hii ninavyotoa EP itahitaji promo kubwa.
Ni kweli.
Ushanielewa? Kama nyimbo yangu moja tu naishindwa kuifanyia promo ile, umeona bwana, sina sponsor ya kuweza kuisimamia.
Sponsors nini kweli sponsors wa kusimamia muziki. IP inahitaji hela sahihi kweli.
Nitaweza EP? Kwa hiyo sitoweza kwa sababu inahitaji gharama, umeona bwana, pia inahitaji vitu fulani fulani. Kwa hiyo hicho ndio kinachofanya mpaka wasanii yani tuwe wengi. Nimeona kina nani nani wanatoa EP lakini bado hazina muhemko kama wenzetu yani wa Bongo Flava.
Okay, sawa. Swala la EP kidogo kwa upande wa Singeli hii sponsors bado tunaomba kama kuna sponsors wanaweza wakasimamia masuala IP itakuwa mzuka zaidi. Msomali, nje ya music, issue gani ambayo unafanya?
Ukiachana muziki, labda kitu ambacho unahisi ukifanya kitakuingizia kipato na nini. Tunataka kujua ili mashabiki wako wajue labda Msomali kuna issue ambayo nje ya music anafanya au labda muziki tu ndo kasimama kwenye music.
Bwana, mi kwa sasa nipo kwenye music tu.
Okay.
Umeona bwana, kwa sababu muziki unakizi mahitaji ninayoyahitaji, umeona bwana.
Sawa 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 sawa.
Ya, na muziki ndo unanipa channel za kuweza kufanya vibiashara vingine. Kwa sababu hela ninayopata huku naika huku, mambo yanaenda yani.
Ndio. Yeah, okay.
Ya.
Kwa Msomali anasema music on blood. So umenielewa? Muziki kwamba ye ndo everything. Kwa hiyo muziki kwa wote ambao anadharau muziki, jua kwamba muziki ni mtaji pia. So Msomali, wa mashabiki zako wategemee nini ndani ya huu mwaka?
Bwana, ndani ya huu mwaka, kwanza mwaka tumeuanza vizuri, au sio bwana? Mwaka tumeuanza na nina jambo langu, au sio bwana?
Yes.
Kama mnavyoona ni jinsi gani yani nina jambo langu. Ni nyimbo ambayo imekuja kupokelewa zaidi na zaidi na wakina mama na nini, umeona bwana, nyimbo ambayo kidogo yani naona inanipa show, umeona bwana.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo kama nilivyoanza basi na ndo nitakavyomaliza, umeona bwana.
Of course, kwa mashabiki wategemee vitu gani vizuri zaidi?
Kwanza mashabiki wategemee video nyingi, umeona bwana, kwa sababu hapa tu ndo hii akaunti yangu imezingua, lakini kuna video ambazo zimefanyika.
Yeah, man.
Endapo akaunti Mwenyezi Mungu akijalia ikirudi tu, umeona bwana, basi mambo yatakuwa fresh zaidi.
That's what's up. Kwa hiyo una mkakati gani na akaunti yako? Maana ukisema Mungu akijalia akaunti ikirudi, na maana wewe mwenyewe utajibweteka, hutoiangaikia akaunti yako. Na watu wewe ni kioo, unajua Msomali.
Ya, mimi naihangaikia akaunti yangu, naihangaikia sana, tena zaidi ya sana, umeona bwana. Na ninavyosema Mungu akipenda, kwa sababu kila kitu anapanga Mungu bwana.
Ni kweli kabisa, sahihi.
Umeona bwana. Unaweza ukapambana
Lakini Mungu kama hajapenda basi hajapenda.
kama Mungu hajapenda bwana ile kitu kisiwe chako bwana, hakiwezi kuwa chako. Na ndio maana nikatamka kwamba Mungu akipenda hivyo yani. Kama ikiwa namna gani tutafungua akaunti nyingine na kwa sababu najiamini kwamba nina fans wengi na wanangu wananikubali na wanangu yani kama nilivyoanza nao basi nitamaliza nao hivyo hivyo. Kwa hiyo naamini kwa kila jambo yani.
Amen.
Yeah.
Naona uko na mwana hapo pembeni, mshikaji nini, mshikaji zako tagi ubavu. Naona amekuru, amekusikiliza mwanao, ila sijamjua huyo mwanao anasimama kama nani.
Huyu mwanangu huyu anasimama kama mwanangu sana, ni si unajua kichia wangu mwanangu ile, si unajua bwana, kwa
Yeah, kindakindaki, nakubali.
sababu yani ni mwanangu ambaye yani long time ago yani, umeona bwana, kipindi yani hadi kipindi yani na haso nini hadi leo hii mwanangu ile nipo naye ngaa yani kwamba nikanipingi ya.
Nakubali. Nakubali. Yaani kuna wana ambao tagi lako way back, yani hao ambao kitambo lazima uwe nao. So iko hivi, baada ya kupiga story na Msomali, Msomali, ungependa kuwaambia nini mashabiki zako kwa ujumla ili kufunga? Unawafungia na kitu gani mashabiki zako?
Bwana, mimi nachoambia mashabiki zangu, kwanza kabisa mtegemee mambo mazuri kutoka kwangu. Pia mtegemee idea tofauti tofauti kutoka kwangu, au sio bwana? So tuzidi kupeana support, tuzidi kupeana support, sio kwangu tu, kwenye mziki wa Singeli pia, kwa sababu mimi mwenyewe pia nafarijika sana nikiona mziki wa Singeli unazidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuwape support waimba Singeli. Pia naomba ni support yenu kama mlivyokuwa mmenishika mkono hapo awali, basi hadi dakika hii hamjanitupa mkono, basi tuwe hivi hivi, au sio bwana? Kwa hiyo mtegemee vitu vizuri sana kutoka kwangu, nawapenda sana wanangu, au vipi?
Tunakuja huko. Bwana Msomali, umwacha mashabiki zako kinyonge sana. Kuna swags ambazo unakuwaga nazo kwenye muziki wako, you know? Si mwenyewe huwa unamaanisha nyingi, ila watoto wadogo wengi sana mtaani nini, of course lazima wakisikia hivyo huwa wanaburudika sana. Unaweza kupita street ukasikia natamba sana. Huwa unamaanisha nini Msomali?
Natamba sana yani kwamba yani unajua kutamba kwanza ni njia moja ya kujiamini yani. Si unajua, ushanielewa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo mimi natamba popote pale. Umeona bwana, haijalishi kwanza kabisa nikija katika swala la muziki, sijui haijalishi nimesimama na nani kwenye collab, haijalishi nimesimama na nani jukwaani. Yani mimi popote mimi natamba. Na ndio maana nikatumia natamba sana, umeona, kwa sababu najiamini natamba yani.
Nakubali.
Yeah.
Haya bana, kipindi Ubavu Online TV, umeona Ubavu Online TV, kipindi ni Backbencher. Tulikuwa na Msomali of course kwenye street, kipindi ambacho kinahusiana na street na kujua harakati ambazo wasanii nyuma kabla ya music walikuwa wanafanya kitu gani. So host wako wa leo unaitwa Mula OSTMC Presentation Dangerous Swax Wonderful, they call me baby baby, you know what it is. Pia bila kusahau Muku the Dad Dada ndo mtaalamu ambaye ananifanya mimi niishi mjini hapa in town, na nyuma ya kamera ndiko na mzee baba.